Karibu Tuzo Online.
Wanasema kwamba nyinyi ni pipa na mfuniko Azam FC.
Sasa wale ambao wanasema kwamba wao na wao ni wapinzani, sie pipa na mfuniko, lakini mbona hatufungwi sie? Sie kila tukiwakamata tunawapiga. Pipa na mfuniko uliona jana. Wamekuja wamecheza pointi tatu walishachukua huko na magoli yao. Pale wamekuja tu kuwaonyesheni nyie kwamba mechi ipo.
Sasa Mzaramo, kwa namna ligi ambavyo unaenda, Yanga wapo kileleni na bado pointi mnadaiwa, tutegemee chochote msimu huu kwa Simba?
Tukiangalia mwaka jana, mwaka juzi, mwaka majuzi, yani tokea ile ya Mwinyi Zahera kushinda bado dakika moja, kama mnakumbuka, bado dakika mbili goli, sijui Makambo, sijui nani, bado dakika tatu goli. Yani anacheza anasuluhu goli, akawa kwenye ligi yuko vizuri, wakasema hawafungwi. Lakini wakishafika raundi ya pili sio uaga tunawagaragaza. Hii mwanzo tu sie tumewaachia nafasi wacheze. Mwaka jana ilikuwa hivyo, miaka yote hivyo hivyo wacheze, lakini sisi tukikaa kwenye nafasi yetu hivyo.
Bwana, ukizungumzia Sakho amerejea. Sakho alikumbwa na majeraha na nini, lakini sasa hivi anaonyesha kile ambacho mashabiki wa Simba mlikuwa mnataka kukiona. Ni kweli amekuwa mbadala sahihi wa Luis Miquissone?
Zaidi ya Luis, kwa sababu Luis alikuwa ana nguvu na kuweza kupiga ile 1-2 kukimbia, lakini yule Sakho amekuwa ana mbio, ana nguvu, alafu yeye akipata mpira ukimpa, ukimwacha mita moja tu mbele anamtafuta beki alipo, sio beki amfuate yeye. Yeye beki uko wapi, anakufuata akupige chenga, aje mwingine ampige chenga, aingie kwenye 18. Yaani kama refa leo asinge kuwa na kigugumizi leo alikuwa kadi zinatoka kama njugu, kwa sababu alikuwa saa nyingine alikuwa na balance kwa spidi ile ya Sakho. Sakho umemuona anavyofanya. Sasa unadhania siku nyingine ndio umekaa ndo tushaenda Zanzibar, winga Sakho, winga Molson wa Kilimsomi, wewe unategemea vipi hapo? Baadaye watalalamika kadi nyekundu za mchongo, kwa sababu itakuwa kila wakati kumshika uwezi, mwisho wa siku unacheza rafu.
Bwana.
Bwana, kwa mbungi ambalo limepigwa leo, alafu kuona bado unatembea na rangi zako maeneo haya, yaani unajisikiaje?
Mimi kwa mimi bado siona mbunge ambalo upigwa. Pale ni sasa umekutana pipa na mfuniko. Simba ni pipa, Azamu ni mfuniko. Sema kilichofanyika ni kitu hiki kimoja. Pipa limemwahi mfuniko. Ndio kilichotokea pale leo. Ila cha muhimu sisi tumejipanga mwaka huu. Kila timu, kila mechi tunayocheza, kwa sisi ni finali. Kama wao wako vizuri, sisi tuko vizuri zaidi ya wao. Mpira ucheza wao jana leo na mpira cha sisi jana. Jana sisi tulikuwa na furaha bwana, kesho wiki ya Yanga atembea namna hii bwana. Leo nini kile kilichofanyika? Sakho nani? Kafanya nini huyo Sakho? Sakho faisha na Aucho? Au Bangala? Ah jamani. Ila siku zote mfamaji aishi kutapatapa au anatapatapa na ataendelea kutapatapa. Ila sisi mwaka huu kila mechi tunayocheza kwa sisi ni finali.
Wao wamezungumza, wamesema kwamba bwana ushinde vile vile na wao watashinda, afu mtakutana kwenye mechi ya mwisho.
Kila mechi. Sasa mimi nimuulize kama tutakutana kwenye mechi ya mwisho, hii sare ile ilipata vipi? Sisi mpaka leo tunalia kama mimi nasikitika. Bora ningetoa sare na Dodoma Jiji au na Ruvu kuliko kutoa sare na Simba. Kutoka Simba mwaka huu hawana wachezaji, nikwambie, kocha ndo anayo, ila wachezaji ndo hawana. Ushanielewa? Leo tarehe 1 na Simba ndo ambaye siku ambayo sijawahi kuona Simba kapiga penalti mbovu kama ile, ndio ujue pale wachezaji hakuna.